Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuchukua nafasi hii ni kushukuru sana wewe na tume yako kwa namna ambavyo mnaendelea kusimamia sheria na kanuni ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar katika kutekeleza majukumu yenu. Lakini pia niwapongeze kwa namna ambavyo mnawashirikisha wadau mbalimbali ambao ni muhimu sana katika kuhakikisha kuwa chaguzi zetu zinawashirikisha wote wanaohusika, lakini pia zinafuata na kukidhi matakwa ya kisheria, lakini pia na matarajio ya watu. Lakini pia nichukue nafasi hii nivipongeze vyama vya siasa hasa katika daftari hili lililopita. Na nasema hivyo kwa sababu sisi kwa nafasi zetu ni wadau sana katika mambo haya, hasa katika aspect ya usalama. Pamoja na tume kuandaa hili jambo, lakini suala la kuhakikisha kuwa zoezi linakwenda vizuri, wananchi wanajitokeza na kushiriki katika uandikishaji ni jukumu kubwa sana la wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tukishirikiana na vyombo vya usalama. Sasa tunaweza tukachukua jitihada hizo kubwa, lakini kama vyama vya siasa havijaona umuhimu huo na kusaidia jambo hilo, basi inawezekana tukapata changamoto katika eneo hilo. Sasa niwashukuru sana vyama vya siasa katika daftari hili wamesaidia sana kusimamia, kuelekeza na kuhakikisha kuwa tunakwenda na daftari vizuri. Tumezoea huko nyuma tunapokuwa na zoezi kama hili, kuna watu wanapoteza maisha, kuna wengine wanapigwa na wengine kuumia kwa namna tofauti. Lakini mara hii kwa sababu sote tulikubaliana kuwa tunayo haja, lakini pia tuna nafasi na umuhimu wa kuhakikisha kuwa zoezi hili linakwenda vizuri, basi ushirikiano huu umeleta matunda, na alhamdulillah ndani ya mkoa wa Kusini Pemba na Kaskazini hakuna taarifa ya tukio lolote baya ambalo limeathiri maisha ya mtu. Sisi tunawashukuru sana wadau, hasa vyama vya siasa kwa wajibu huo waliosimamia katika jambo hili. Lakini pili, niwashukuru na nyinyi pia tume kwa mara nyingine tena kwa namna ambazo zile changamoto tulivyoshughulikia. Ni kweli zilitokeza hapa na pale, lakini bahati nzuri mwenyekiti na wasaidizi wako muda mwingi mlikuwa mnapita, tulikuwa tunapishana, maana na sisi kwa nafasi zetu tulichukua hilo jukumu la kupita kuona kuwa mambo yanakwenda vizuri. Tumepita hata vituoni. Bahati nzuri maeneo nilikuwa napita, nilikuwa napenda sana kupata taarifa kutoka kwa mawakala kwanza, kama ulivyosema, wanasemaje, zilikuwepo changamoto, tunafanya mawasiliano na wasaidizi wako, na alhamdulillah kwa kiasi kikubwa changamoto zile mulizikabili, na hasa zile kubwa ambazo zilikuwa zinasemwa hapa, ambazo ni kawaida katika zoezi lolote, lazima changamoto zitatokea, maana wanaofanya ni binadamu. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana kwa jambo hili. Lakini lile la vitambulisho, masheha, jamani, tuseme ukweli tu, tunajitahidi kupitia ofisi zetu za mawakala wa matukio ya kijamii suala la vitambulisho. Tatizo letu wakati mwingine tunakuwa na pressure ule wakati wa uandikishaji, ndio tunakwenda kutaka vitambulisho, na ni jambo ambalo halifanywi kwa siku ile ile likamaliza, na siku nyingine hata baada ya kutoka ndio kama vile mwenyekiti alivyosema, unakwenda kule pengine taarifa nazo hazijawekwa vizuri katika mifumo. Kwa hiyo tujitahidi nyakati hizi ambazo zoezi hili limemaliza au kusita, basi sisi tuendelee na kutafuta kile kitambulisho, wala tusikitafute wakati ule. Kitambulisho kile kinaambatana na haki nyingi. Kwa hivyo tuendelee kuhamasisha wafuasi wetu na wananchi wetu wakitafute hicho kitambulisho katika nyakati zisizo zile za pressure. Lakini suala la askari, amesema RPC wa mkoa wa Kusini Pemba kwa niaba ya vyombo, lakini kwa sababu na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Kusini, lakini pia niseme kwa niaba ya mwenzangu wa Kaskazini pamoja na hawa waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wako katika ngazi za wilaya. Askari kama ilivyoelezwa walikuwa kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza, ambao walikuwa ni wawili wawili katika vile vituo, lakini kuna nyakati tulilazimika kwa baadhi ya maeneo, tena by history, by experience, yako maeneo hasa ya ndani, baadhi yetu wakorofi wachache tunatumia nafasi kuwatisha watu wengine wasende aidha kujiandikisha ama kupiga kura. Kwa hiyo ilitulazimu tuchukue jitihada za ziada kwa baadhi ya maeneo, sio katika vituo, kwa maana patrol katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo jambo lile lilitafsiriwe na kuchukuliwa kwa nia njema, lilikuwa linakwenda kutoa nafasi kwa watu wengi zaidi wenye haki waweze kupata haki yao ya kujiandikisha, ili wale wachache ambao wana dhamira mbaya wasipate kutumia nafasi hiyo. Na ufanisi wake na matokeo yake mmeyaona, ndo hayo. Hatukuwa na tukio lolote baya. Sasa kama kuna mtu alidhamiria jambo baya, sasa akaona labda fursa haikupatikana kwa sababu ya ulinzi, mimi kazi yangu ya mwanzo katika majukumu yangu 8 ni kuhakikisha kuwa usalama na amani ndani ya mkoa na uongoza upo wakati wote. Kwa hiyo kuna nyakati na kuwa sensitive zaidi kuliko nyakati nyingine. Wajibu huo nitaendelea kuusimamia, na tukienda vizuri hakuna atakayeumia, lakini atakayejaribu kuwa tofauti, inawezekana pengine rangi zetu halisi zikaonekana, ingawa hatupendi. Katika kitu ambacho sikipendi ni kuona vurugu, tunatumia nguvu, na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niendelee kuwaomba kama tulivyoshirikiana vizuri mara hii, tuendelee kushirikiana kwa hili na mengine. Na nataka niwahakikishie hakuna mtu atakayepigwa, atakayenyukuliwa, atakayeumizwa katika matukio yote haya mpaka uchaguzi kufika. Sasa niwaombe wala tusitishike. Kama alivyosema RPC, kama huna nia mbaya askari wasikuumize. Ikiwa hakuna nia mbaya basi askari wale. Na sisi tumejaribu mazingira yale kama alivyosema, sheria tumeifuata, wawili wawili. Hao wengine walikuwa katika maeneo nje ya vituo kuhakikisha, na hayakuwa maeneo yote, ni yale ambayo historia haituambii vizuri sana katika maeneo haya. Kwa hiyo Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana na niahidi tutaendelea kushirikiana na nyinyi kama tume, kama tulivyoahidiana siku ya mwanzo mmekuja ofisini kutambuana, lakini pia niwashukuru na vyama vya siasa. Bahati nzuri ni marafiki zangu hawa, nimekuwa na vikao nao huko nyuma, tumezungumza, tumeambizana, mkiwa na jambo tuendelee kuambizana ili sote tuhakikishe kuwa tunaibakisha Zanzibar iliyo na amani na utulivu, na kila mtu ambaye ana haki katika uchaguzi basi anapata fursa yake na matokeo yanaakisi will of the people of Zanzibar. Nawashukuru, asanteni sana.
Asante sana.